Kamili za asubuhi, Fabian pamoja na All Promo ndani kwenye Maximum Promotion kwa Neema FM Radio, na tulisema leo kwenye nje ndani tuko na yes, kwa ajili ya Watanzania.
Ndio. Tuna surprise. Ehe.
Najua pole sana na safari, lakini pia pole sana na ajali.
Sana.
Eh bana, Mwanza vipi, mnaionaje toka umefika?
Mwanza ni mji mzuri, mji msafi, una hewa nzuri, na tumeenjoy.
Okay.
Unajua huku samaki wa kumwaga, yani hatari hatari,
Okay. Kule kwenu najua samaki hawapo, kama wapo zile pweza na nini eh?
vibua.
E bana, tuko na huyu mheshimiwa, jitambulishe vizuri kwa majina yako na watu wajue Asagwile ni nani na ametokea wapi.
Okay, jina langu naitwa Asagwile Mwasongwe, lakini Asagwile ni mwanamuziki. Nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kufanya interview, lakini pia nipo katika safari ya kupambania kombe. Nikisema kupambania kombe, it means kwamba kufika katika ndoto ambazo muda mwingi zipo katika akili yangu.
Mm.
Sikia kuna volume hapa ambazo nimezipanga muda mrefu, so na surprise za kutosha katika mziki wa Injili na vitu tofauti ambavyo wengi hawakuwaza kama mimi naweza nikawa navyo, haswa kwa underground ambaye naanza upcoming artist kama mimi.
Okay. Mm. Okay. Mm.
So hivyo kuna vitu vingi sana.
Okay. Asagwile, mziki umeanzia wapi?
Mziki nimeanzia kanisani, nilikuwa naimba kwaya moja inaitwa Azama Gospel Singers ambayo ilikuwa kule Maji Matitu Charambe.
Mm. Mm.
Lakini pia baada ya hapo nikaingia kwenye masuala ya bendi, unajua tena katika kuhaso na nini ya.
Okay.
Lakini nilianzia kwenye mziki wa dunia.
Na mziki wa dunia. Na kipaji chako kimekuja kuonekana kwenye shindano hili la BSS.
Yes.
Kule nyuma, kwa nini hukuonekana?
Nadhani kwa sababu BSS ina fursa, watu wengi wanaitazama, wanaifuatilia. So nilipoonekana pale watu wengi waliniona wakaona, huyu kijana mbona ana talent, ndio watu wakaanza kunifahamu pale. Lakini before nilikuwa nafanya ila sikupata exposure ya kuonekana kwa watu.
Ulijisikiaje kipindi sasa unaambiwa Asagwile umepita, tunaenda Dar es Salaam?
Unajua fulani nilikuwa nayo ilikuwa sio kawaida kabisa, kwa sababu watu wengi tulikuwa watu zaidi ya 5,000, imagine.
Ndio.
Unaambiwa wewe umechaguliwa.
Mhm.
Yaani ni kitu ambacho yani da nilifurahi sana, nilifurahi sana afu sikuamini. Unajua mimi mpaka naingia kwenye mashindano nilikuwa siamini kama naweza kupita.
Ulikuwa unafikiria kabisa utafika hata namba 2?
Hapana, yani sikuwaza kama nitafika hata namba 2 kwa sababu yani nilikuwa naombea Mungu nifike hata 10 bora tu.
Mhm.
Basi yani huko nikifika huko basi.
Mm.
Lakini cha ajabu Mungu akaniinua zaidi na zaidi na zaidi.
Okay. Tuweke sawa hapa.
Ndio.
Kitu gani kilikusukuma kuingia kwenye hii competition?
Ya Bongo Star Search.
Yeah.
Cha kwanza watu ambao niko nao nyuma walikuwa wananiamini, sasa ukienda Bongo Star Search unaweza ukapita, unaweza ukapita.
Okay. Mm.
Mimi nilikuwa nahofia kwa sababu nimeshawahi kushiriki zamani, sikufanikiwa hata kwenda hata hiyo robo zamani sana, lakini so nikawa nahofia watu ambao wanani appreciate wakisema nenda nenda, tunaamini, tunaamini kuhusu wewe, tunaamini kupitia wewe.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Ukaingia.
Yeah.
Na mashindano unayazungumziaje? Yalikuwa na challenge za namna gani, yani kwa wale washiriki wenyewe pamoja na majudges?
Changamoto kubwa ilikuwa kwamba tunakutana na watu tofauti hauwafahamu, na kila mtu ana kipaji chake.
Okay.
Unaona, na kila mtu ana kitu special. Sasa unakuwa unawaza hivi, mimi nitamzidi huyu na majaji watanionaje? Kwa hiyo challenge ilikuwa ni kwenye kufanya kitu bora kuliko mwenzako.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Nafasi uliyopata namba 2 inastahili wewe kuwa nayo ama kuna upendeleo ulikuwepo?
Naweza nikasema inastahili kwa sababu cha kwanza kula tu, watu walikuwa wanaangalia kula, mwenye kula nyingi ndo ambaye alikuwa mshindi na watu walikuwa wanapiga kura.
Mm.
Kwa hiyo kula ziliniangusha, ndo maana nikawa wa pili, sikuwa wa kwanza. Kwa hiyo siwezi kusema nilikuwa nastahili kuwa wa kwanza wamenionea, no. Kura ndo zilikuwa zinaongea.
Ah.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa una appreciate Sarafina, si ndio?
Yeah, of course nilikuwa na appreciate, nisiwe mnafiki.
Support ya wazazi kwako ipoje?
Wazazi nashukuru wananisupport sana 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 kwa nafasi yao, na pray wananiombea, kwa sababu mzazi anaweza asikusupport kwa kukupa pesa,
Mm. Okay.
Ndio.
lakini maombi na ile go ahead mwanangu fanya ni zaidi ya support.
Mm. Mm.
Baada ya kutoka BSS ndo nilipata management.
Okay.
Nilipata simu nyingi za watu tofauti tofauti, lakini nilipopata simu ya Nzali, ndoto zake na vitu alivyokuwa ananielezea vilinivutia, nikapenda kufanya naye kazi.
Mm. Mm. Okay. Zali yuko zake Marekani.
Ndio.
Uliamini vipi kwamba anachokwambia ni sahihi?
Kwa sababu pia kuna mtu ambaye aliniunganisha naye, ni rafiki yake.
Okay.
So yule kwa sababu nafahamiana naye ikawa rahisi kumwamini Nzali, na yeye aliniaminisha, na nikaangalia baadhi ya project ambazo Nzali kama Nzali Next Level wanafanya, nikaona kabisa that's why hiki ndio kitu ambacho mimi nakitafuta.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mshakaa sawa na Nzali na mambo yanaenda.
Yes.
Ilikujaje ukaenda studio ya Aba? How did you know Aba?
Aba alinipigia baada ya kumaliza tu mashindano, akaniambia Asa, naomba uje studioni kwangu, nataka tufanye kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile kanipigia kama leo kesho tu nikaenda, akaniambia hebu nisikizishe nyimbo zako ulizokuwa nazo.
Okay. Mm.
Nikaimba nyimbo ya kwanza Dunda na Yesu, na hiyo hiyo hakutaka kusikia nyingine. Akaniambia hii tunaweza tukaanza nayo, ni nzuri.
Okay.
So ndio ikawa nyimbo ya kwanza kufanya na Aba, na ndio nyimbo yangu ya kwanza ya gospel.
Dunda na Yesu hiyo ulitengeneza kipindi bado uko huku ndani kwenye kambi au?
Ni before, kabla hata sijaenda, sababu mimi ni gospel iko ndani yangu muda mrefu, so nilikuwa nimeandika, nilikuwa na material mengi tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo hata usingeshinda ulikuwa tu na mpango wa kuitoa, si ndio?
Yes, kabisa.
Okay.
Yeah.
Why Dunda na Yesu na not other idea? Kwa nini?
Dunda na Yesu ilikuja, nilianza na Ringa na Yesu.
Mm.
Sasa nikafikiria Ringa na Yesu, nikaona kama unajua ukiwa mtu unaandika unaweza kuona kama neno jepesi halijafiti.
Mm. Mm.
Nikafikiria nikaona kwa nini nisiendelee kujidai, nikaona niandike dunda.
Mm.
Kudunda yani zaidi ya vile ambavyo, zaidi ya kuringa yani.
Mm. Okay.
Ya unatamba.
Okay. Unaonaje game ya mziki sasa hivi toka umeingia rasmi?
Mapokeo ni mazuri, watu wanapokea vizuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Kumekuwa na tofauti na kule nilipokuwa mwanzo.
Okay.
Yaani huku mwanzo nilikuwa nafanya muziki wa dunia na watu walikuwa na appreciate, lakini huku yani kama nimefika nyumbani.
Mwanzo ulikuwa wapi? Okay. Mm. Mm.
Nyumbani unapokelewa ile mtoto wetu nini zile, yani huku nasikia faraja kuliko kule mwanzo.
Okay.
Kuacha hiyo ya kupokelewa, huyu ni mtoto wetu, wewe mwenyewe unajisikiaje? Yaani kutoka kule na hapa kuna utofauti gani umepata?
Kwanza mimi muziki wa injili naupenda sana.
Unaupenda. Na why uli astray, ulienda nje? Kwa nini ulienda nje? Kilichokufanya upende alafu ukaenda nje?
Cha kwanza kabisa ni wito. Yani nilikuwa nasikia kuna kitu ndani yangu kinaniambia. Kwanza nilikuwa nikisikia gospel tu, mimi nasikia kusisimka kuliko muziki wowote nikiusikia.
Mm.
Alafu nilikuwa hata ninavyoandika nyimbo zangu ninavyotunga, nasikia inspiration zangu zinaenda kwenye huko. So nikagundua hiki ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Unaona? Na kwa nini ipinge nafsi yangu nifanye kitu ambacho mimi niache kitu ambacho nakifeel, nifanye kitu ambacho nikaona nifanye kile ambacho najisikia ni amani tena kubwa kuliko
Kwa hiyo ukifanya hivyo unasikia amani moyoni.
Oh yeah, tuko na Asagwile Mwasongwe humu ndani, mshindi namba 2 wa Bongo Star Search 2018. Leo tunafanya naye nje ndani humu ndani kuhusiana na kile ambacho anakifanya, na kama utakuwa unakumbuka Oprah ametoka tu kuachia kazi yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la
Ndio. Ndio.
Dunda na Yesu.
Dunda na Yesu.
Dunda na Yesu.
Nafikiri wasikilizaji mlisikia ni jana juzi hivi.
Yes, jana pia wameisikia, walisikia hapa tukifanya introduction yake,
Ndio.
Amina, amina.
alafu baada ya hapa tukawaambia kwamba leo tuko naye. Eh bana, tujue kitu gani ambacho kishawahi kukufanya ukajisikia raha sana, ukasema yani mimi mziki siachi.
Cha kwanza tuseme mimi napenda mziki.
Mm.
Na nikizungumzia kupenda mziki, yani mimi naposikia mziki tu kwangu mimi ni naamka, nakuwa tofauti na vile nilivyo, na mziki unanitoa katika mawazo, stress.
Mm. Okay.
Naweza nikaa sina hela, lakini nikiwa na mziki najisikia amani.
Okay.
Yeah, so mziki yani nashindwaga kuuelezea, ni kitu ambacho kipo ndani sana, ndani sana, yani kipo in deep sana.
Okay, keep on deep sana.
Yeah.
Ndio kinakufanya tu ujisikie raha.
Raha ya.
Na kipi kilisha kuchallenge ukasema hapa sasa naomba Mungu usimame la sivyo nitaacha?
Vipo vingi sana, hasa pale ambapo unaenda studio, producer anakudharau, unaona unakutana na motion kama hizo, unafuatilia mixing, unakuta producer anakuletea, unalala studio, unashinda, unalala, unajua kazi yako leo unaipata.
Mm. Mm. Mm.
Unaambia bwana njoo kesho, kesho ukija producer hivyo, yani changamoto zimekuwa nyingi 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 mno.
Okay.
Yeah.
Oh yeah, safi. Okay, tuko na Asagwile humu ndani. To make the story short, ngoja kwanza tusikie unapiga gitaa bana ama inakuwaje?
Yeah, guitar.
Tupe radha kidogo.
Tunataka tu tusikie mziki wa gitaa wenyewe akitupa wimbo unaitwa Dunda na Yesu.
Na Mungu umenitoa na kule ninapokwenda, na mimi utaniokoa. Nimekukimbilia wewe Jehova, wewe unatosha, wewe unaponya, unabariki tena unasamehe. Nimekukimbilia wewe Jehova, wewe unatosha, wewe unaponya, unabariki tena unasamehe. Yakija mapepo fire, wachawi fire, majini fire, yeah.
Akija mapepo fire, wachawi fire, majini fire, yeah. Wakimwona wanatetemeka, tetemeka, wanatetemeka, yeah. Jina lake linatetemesha, tetemesha, linatetemesha, yeah. Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Yesu. Yes. Na mimi sauti yangu sio mbaya, umeona?
Uko vizuri, uko vizuri.
Eh bana, anaitwa Asagwile Mwasongwe. Leo tuko naye kwenye nje ndani ya Maximum Promotion. Niko na Diva Oprah hapa kufanya kila ambacho unatakiwa kuisikiliza.
Aha.
Huu hapa wimbo wa Dunda na Yesu wake Asagwile Mwasongwe, alafu baada ya hapo tutaendelea kumalizia kila ambacho tunakizungumzia, kujua ratiba, mipango na mikakati alionayo baada ya kuwa ameachia wimbo huu.
Kwa Neema FM. Nilipotoka mbali sana, Mungu umenitoa, na kule ninapokwenda naamini utaniokoa. Nimekukimbilia wewe Jehova, wewe unatosha, wewe unaponya, unabariki tena unasamehe. Nimekukimbilia wewe Jehova, wewe unatosha, wewe unaponya, unabariki tena unasamehe. Yakija mapepo, wachawi, majini fire he. Yakija mapepo, wachawi, majini fire he. Wakimwona wanatetemeka, tetemeka, wanatetemeka he. Jina lake linatetemesha, tetemesha, linatetemesha he. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Yesu. Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Yesu. Siku Yesu atarudi, tutapanda milima, tutaimba kwa shangwe, parala, parala, parala. Siku Yesu atarudi, tutapanda milima, tutaimba kwa shangwe, parala.
Oh, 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 eh,
Mina dunda na ye, dunda na Yesu, dunda na ye, dunda na Yesu, mina dunda na ye, dunda na Yesu, dunda na ye, dunda na Yesu, mina dunda na ye, ringa na ye, mina dunda na ye,
ringa na Yesu, ringa na Yesu, dunda na Yesu, dunda na Yesu, dunda na Yesu.
Akija mapepo fire, wachawi majini Akija mapepo wachawi majini wakimwona wanatetemeka, tetemeka, wanatetemeka, hey, jina lake linatetemesha, tetemesha, linatetemesha, hey.
Fire, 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 tetemeka, tetemeka.
Ni nani huyo? Yesu. Ni nani huyo?
Yesu,
Ni nani huyo?
Yesu,
Yesu. Ni nani huyo?
Yesu.
Ni nani huyo?
Yesu.
Ni nani huyo? Yesu. Yeah, ninadunda na Yesu.
Ladies and gentlemen, unamsikiliza anaitwa Asagwile Mwasongwe.
Na anasema dunda na Yesu.
Wimbo unaitwa du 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 dunda. Oh! E bana, kuna dunda humo ndani kweli, kuna mdundiko fulani hivi. E bana, wimbo umepokelewaje? Mapokeo ya wimbo yamekuwaje?
Mapokeo ya wimbo yamekuwa makubwa sana sana sana. Mtu akisikia anasema mbona kama kuna sehemu nimeusikia. Kila ambaye anasikia anasema kuna sehemu nimeusikia.
Na kipaji gani kingine?
Mimi kipaji changu nilikuwa nacheza mpira.
Mhm.
Ulikuwa striker, defender ama midfield, winger?
Mimi nilikuwa nacheza winga.
Winga kisheti.
Winga kisheti, afu napiga miguu yote, napiga kushoto na kulia, nacheza namba 7 na 11.
Tokea kushoto kulia.
Afu ukiniweka beki huku ndo balaa.
Mhm.
Ndo balaa. E bana, mbona kuendeleza kipaji hicho cha kucheza mpira?
Kwa sababu kipaji cha mpira unajua mtaani tunakutana na vitu vingi tofauti tofauti vikanihamisha.
Okay. Oh, ukaenda kwenye mambo ya music.
Lakini pia mziki ni sehemu ambayo naipenda sana kuliko mpira. Kwa nikaenda kwenye kile ambacho nakipenda zaidi.
Okay. Watu wa Mwanza wanakusikiliza na nje ya Mwanza online pia tupo. Unawaambiaje kuhusiana na muziki wako? Unajiona Asagwile wa miaka miwili toka sasa wa namna gani?
Yaani kwanza na improve kila siku na kila siku nakutana na changamoto zinanikuza, zinanijenga, na kitu ambacho najifunza ni kwamba nije tofauti na wengine ambao wapo. Utofauti utanisababisha mimi kuwa na mashabiki wangu ambao Tuseme mashabiki ni wale wale, lakini watakuwa wa kwangu kabisa kabisa, kwa sababu watakuwa wamenifuata na kile kitu changu nilichokuja nacho.
Mm.
So nawaandalia vitu vizuri zaidi, tofauti tofauti, vyenye ubora zaidi.
Okay.
Yeah.
Unawaahidi hautowaangusha. Yaani kila siku wakisikiliza, ile ni dunda. Sasa hivi sijui itakuja ni tena nikanyaga, sijui itakuja ni hivyo eh.
Alafu mimi niwaambie kitu kimoja, wasinikalili, wakinikalili watanipoteza.
Ah,
Mimi nitakuja tofauti.
oh, tofauti.
Raundi hii nimekuja na hizi kama Afro Niger fulani, Afro Pop.
Mm.
Ndio.
Nitakuja na kitu kingine hicho.
Ambacho kitawashangaza.
Ah, see.
Mipango yako uliyoisema kule BSS kwamba unataka kuwa mwanamuziki kama huyo ambaye anakuinspire.
Oh yeah.
Kweli bado unaendelea nao, unataka kufika huko kweli?
Mwanamuziki yupi?
Uliimba wimbo wake, unasema kuna wimbo uliimba mwishoni kipindi kile. Sijui unaitwaje itwaje vile.
Okay, nani J Thomas.
Kwa nini unampenda Joy Thomas?
Okay. J Thomas kwa sababu anani-inspire.
Okay.
Anani-inspire, napenda sana uandishi wake, napenda anavyozama akiwa anaimba.
Mm. Mm.
Sana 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 anani-inspire sana.
Mwimbaji gani wa hapa Bongo
Kuinspire pia.
Anani-inspire Paul Clement, anani-inspire Joel Lwaga.
anafanya music gospel? Yeah. Okay.
Ni watu ambao wamekuja na revolution nzuri, wanakuja na vitu vizuri, wanani-inspire na muziki unapoenda na wenyewe wanakimbizana napo sana.
Mm. Wanakwenda hapo hapo. Okay.
Unatamani siku moja kuja kufanya nao kazi hiyo?
Ya kabisa kabisa kabisa.
Tukiwa tunamaliza, unawaambiaje watu wa Mwanza na mashabiki wako ambao wanasikiliza sasa hivi?
Waendelee kunifuatilia na wasichoke, wasikate tamaa na mimi, na nawaahidi vitu vizuri sana sana.
Mm. Mm.
Yani kuna nyimbo nyingi kali zinakuja. Kuna nyimbo nimefanya na Dushe Classic, mkono mmoja mkubwa sana.
Okay.
Kuna nyimbo nimefanya na Ben William, kuna nyimbo ambayo nimefanya na David.
Mhm. Mm.
Ni maproducer ambao sio wakubwa sana, lakini wana vitu vikubwa.
Mm.
Yani I say surprises zitakuwa za kutosha sana.
Zitakuwa za kutosha. Okay. Unadhani kwa wimbo huu utakupa breakthrough?
Na imani kabisa, na imani kabisa.
Mm. Mm.
Sababu mpaka nimefika hapa Neema FM si mchezo.
Ah. Okay, nimeona umefanya video na Kenny Ukis.
Yes.
Ilikuwaje mkakutana na huyu jamaa na mpaka kufanya naye wakati da kuna madirectors wengi na vitu kama hivyo?
Before tulianza kushuti na director mmoja anaitwa Black Arthur, hii video. Na wakati tumeshuti, bahati mbaya tuseme, hatukupata kile kitu ambacho tunakihitaji.
Okay.
Ana uwezo director mzuri, lakini hatukupata kile ambacho sisi tunakitaka.
Okay.
So baadaye Nzali Next Level akasema itabidi turudie, kwa sababu tunaona wimbo unavyo sound na video havijakaa sawa, inabidi turudie.
Mm. Mm.
Akamtafuta Kenny, yeye mwenyewe Nzali, akaongea naye, tukakubaliana, akasema sawa, na yeye Kenny yupo Mwanza.
Mm. Mm.
Basi tukasema tutamfuata huko huko, na Mwanza tunajua miamba ya kutosha, malocation ya kutosha.
Okay.
So ndio ikabidi tuje hapa kufanya.
Kabine. Sasa vipi wimbo unauonaje toka mmeshuti zile shot na nini, najua utakuwa umeziona ona sehemu zinakidhi viwango vya mtazamaji?
Yani vibaya mno. Yani Kenny ametisha, ametisha.
Mm?
Sitaki kumsifia sana, natamani watu waone.
Oh yeah.
Waone wenyewe, waje washuhudie, wawe attention. Nikisifia sana tunaonekana sababu kitu changu.
Okay.
Lakini kiukweli kajitahidi, na tofauti na mwanzo ambao tulikuwa tumeifanya. Sasa hivi amefanya katika viwango vizuri zaidi.
Nadhani wimbo utakuwa na uwezo wa kucheza Tracy TV ambayo inacheza nyimbo ambazo ziko classic.
Sana, na imani inaweza kuchezwa hivyo.
Oh yeah.
Ya.
Na baada ya Mwanza Media Tour unaenda wapi?
Baada ya Mwanza tutakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kurelease hiyo video pamoja na audio, na baada ya hapo pia tutakwenda Arusha.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Na utaratibu wako wa kupatikana kwenye utumishi sasa, unajua sisi wapendwa tuna mambo ya kitumishi, social wala nini.
Ndio.
Inakuwaje mzee baba?
Ili kwa ambao hawana social network, tutabidi tutoe namba za simu. Kuna namba ya meneja yangu ambaye anaweza kuwasiliana naye, anaitwa Msekena.
Aha. Okay. Mm.
Lakini pia hata mimi mwenyewe naweza nikatoa namba yangu ili kuwa rahisi
Sawa. Kwa kupata.
kupata.
Tupe zote mbili basi kwa mtu ambaye angependa kufanya kazi na Asagwile, isiwe vibaya akimpigia meneja apatikane, anampigia Asagwile napo sio vibaya.
Kabisa. Ngoja nianze na namba yangu.
Mm.
Namba yangu mimi ni 0716 32 34.
Mhm. Oh yeah, tumekuwa na Asagwile Mwasongwe, huyo ni mshindi wa pili wa BSS mwaka 2018 ndani ya Maximum Promotion nje ndani.
Ndio.
Tumeweza kujua na sisi kama kawaida yetu Oprah tunakuwa tuna support kile ambacho kinaendelea.
Yeah.
Asagwile bana, tukushukuru sana kwa kuja leo hapa Mwanza na kwa kuzungumza na Watanzania. Sisi tutazidi kupa support ya kutosha, na kama kawaida yetu huwa hatupepesi macho wala kutikisa masikio, tunapigaga tu sisi.
Asante kabisa kabisa.
Na kama kuna kitu najua meneja yako Nzali, tumekuwa naye sana kwenye mambo haya, anafahamu jinsi tulivyo, na Nzali pia ashai kupita hapa, tushaikuwa naye hapa, so hapa ndo pamemtoa kwenda kule alikokwenda kwingine kote.
Ndio. Okay. Safi sana.
Kwa hiyo ni sehemu sahihi sana ulipofika.
Okay.
Mungu akubariki sana pamoja na timu yako yote, naona wapiga picha wetu na wote ambao wanasapoti mziki wako.
Sawa.
Tunakuombea mashabiki wako waendelee kuupenda na zaidi sana wape kile ambacho na kwenye social
Amina.
Yeah.
networks unatumia majina gani?
Social network ni Instagram natumia Asagwile_, lakini pia unaweza wakafollow Nzali Next Level, na YouTube channel yangu pia ni Nzali Next Level na Asagwile.
Okay. Okay.
Yaani hayo majina mawili ukiyaweka hamna mengine kama hayo.
Okay. E bana, sisi tumemaliza Oprah na Asagwile.
Yeah.
Najua bado yuko Mwanza, maybe tutasikia stori zake zingine nyingi na apatapo nafasi ya kuzungumza na sisi kwa chochote kile. E bana, wewe hapa ni nyumbani, unaingia tu. Hakuna vizuizi. Unaona?
Sawa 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 sawa.
Jisikia chochote kile.
Yeah, na ukitaka kurudi Dar es Salaam natuambia tu tena.
Sawa.